Utaluona. Mimi kijana wenu nimekuja, naomba mnisaidie. Kuna binadamu ananifuatilia kila leo, wana salamu zao wanahitaji zipeleke sehemu husika. Hiyo sehemu husika mimi nashindwa, naiogopa. Naomba mnionyeshe njia ya kufikisha hizo salamu, naombeni sana.
Yeah. Mwenyezi Mungu aliumba uchawi katika hii dunia, alileta kama miujiza, mitume ipate tumio. Mwenyezi Mungu aliumba uchawi katika hii dunia, alileta kama miujiza, mitume ipate tumio.
Sonia, umenikosea sana. Sonia, umenikosea sana. Unajua kabisa kwamba tumezaliwa watatu tu. Mimi, wewe na Samira. Sasa inakuwaje unachukua maamuzi bila kunishirikisha? Eh? Nadhani unanijua vizuri Sonia. Unanijua vizuri kabisa. Eh. Nisikilize. Namtaka Samira hapa. Namtaka Samira hapa. Najua unanijua vizuri kabisa. Najua unanifahamu. Hivi umeshindwa kutofautisha kati ya nini ni kipi na kipi ni nini? Au nani ni yupi? Na yupi ni nani? Eh?
Mwenyezi Mungu aliumba uchawi katika hii dunia, lileta kama miujiza, mitume ipate tumio. Leo mama na mranyama mwana, familia zinagombana. Samira,
Ulikotoka kuna usalama?
Si salama.
Kulikoni?
Nimekuja hapa namhitaji mdogo wangu Samira.
Haiwezekani na haitowezekana kamwe.
Nisaidie Babu Kim. Naonyesha tu umemfikia wapi mdogo wangu. Nahisi kuchanganyikiwa. Sielewi. Nisaidie nakuomba. Nionyeshe tu umemfikia wapi. Nakuomba Babu Kim. Naomba unisaidie. Nahitaji msaada wako.
Sonia, narudia tena. Haiwezekani na haitowezekana.
Nimemfikia Samira kwa lengo la kumsaidia. Endapo nitakuonesha, itakuwa nimeshageuza dawa. Iko kitu ambacho kwangu siwezi kufanya, na hiyo itakuwa hatari kwa Samira na kwangu mimi pia. Sawa?
Saidia. Nisaidie Babu Kim. Nisaidie kwamba namhitaji mdogo wangu mimi Samira. Nisaidie Babu Kim.
Nimeshakwambia haiwezekani. Tena narudia tena, haiwezekani. Sasa basi, kabla sijakufanya kitu kibaya, toka katika kilinge changu. Nadhani umenielewa. Ondoka!
Sadi. Sadi. Hivi mimi ni nani kwako?
Hivyo haujui mimi ni nani kwako?
Naomba kujua. Jana Babu Kimu alifuata nini shambani?
Alichokifuata Babu Kimu ni yale maneno aliyoongea uliyasikia. Lakini kiukweli mimi sifahamu chochote kuhusu Babu Kimu.
Hapana Sadi. Kuna kitu unanificha mimi. Kuna kitu unanificha mimi Sadi. Ila tambua, mimi na wewe tunaishi wawili tu humu ndani. Ukipata tatizo yote mimi ndo wa kwanza kujua. Kwa nini unanificha? Naomba uniambie kitu gani kinachoendelea?
Ukitaka kufahamu zaidi, kamtafute Babu Kimu.
Sadi. Sadi. Sadi.
Mwenyezi Mungu aliumba uchawi katika hii dunia, alileta kama miujiza, mitume ipate tumio. Mwenyezi Mungu aliumba uchawi katika hii dunia, lileta kama miujiza, mitume ipate tumio, tumio. Leo mama na mranya mwana, familia zinagombana. Samira.
Samira. Samira mdogo wangu.
Mwenyezi Mungu aliumba uchawi katika hii dunia, lileta kama miujiza, mitume ipate tumio. Yeah, chawi ndugu jamaa.
Samira, Samira, Samira.
Mimi najua wapi alipofikiwa Samira.
Mchawi ndugu jamaa, mchawi ndugu jamaa. Yeah. Mwenyezi Mungu aliumba uchawi katika hii dunia, alileta kama miujiza, mitume ipate tumio. Mwenyezi Mungu aliumba uchawi katika hii dunia, lileta kama miujiza, mitume ipate tumio, tumio. Leo mama na mla nyama mwana, familia zinagombana. Samira. Mwenyezi Mungu aliumba uchawi katika hii dunia.
Hapa ndipo sehemu alipomfikia Samira. Na nadhani msaada wangu unatosha. Naomba mimi niende.
Naomba unisaidie. Nahitaji msaada wako. Naomba nisaidie kumchukua mdogo wangu.
Kwenye hilo Sonia, hapana. Mimi naomba niende.
Sini kabasilo. Samira. Hakika mdogo wangu amefikia hapa. Mami, simamsemea. Niambie, una hakika mdogo wangu amefikia hapa? Niambie.
Mwenyezi Mungu aliumba uchawi katika hii dunia, alileta kama miujiza, mitume ipate tumio.
Kaka, nimetoka kule makaburini, nimeenda kumfuata Samira lakini sijamkuta. Nimekuta nguo tu.
Unakumbuka nilikwambia nini? Unakumbuka nilichokwambia? Nilikwambia namtaka Samira hapa. Sio kitu kingine.
Mwenyezi Mungu aliumba uchawi katika hii dunia, alileta kama miujiza, mitume ipate tumio. Mwenyezi Mungu aliumba uchawi katika hii dunia, alileta kama miujiza, mitume ipate tumio, tumio. Leo mama namla nyama mwana.